Jumatatu ya mwisho katika mwezi huu hapa wa 12, lakini Jumatatu ya mwisho katika mwaka huu hapa 2024. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana msikilizaji, tuanze pamoja lakini tutamatishe tukiwa pamoja katika kuelimishana, lakini vile vile kukumbushana kuhusiana na maradhi mbalimbali kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila Jumatatu muda huu unapofika mpaka pale inapotimia majira ya saa 3 kamili asubuhi. Unachotakiwa kufanya msikilizaji ni kushirikiana nasi. Kama uko katika ni mtumiaji mitandao ya kijamii, tembelea ukurasa wetu wa Facebook at Radio 1 Stereo, tembelea ukurasa wetu wa Instagram at Radio 1 TZ, tembelea X at Radio 1 TZ, lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa YouTube at Radio 1 Tanzania. Karibu sana msikilizaji, lakini pia si vibaya sana ukitembelea ukurasa wangu binafsi, andika Big Brother underscore andika Ochu. Yani ukiandika Big Brother afu weka kile kistari cha chini andika Ochu, utaufollow ukurasa huo, basi itakuwa mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini kama wewe si mtumiaji wa mitandao ya kijamii, tumia nambari ya 0759322711. Hapo utaniandikia ujumbe wako, utaniambia wewe ni nani, uko wapi. Lakini kama una swali, kama una maoni kulingana na hiki ambacho leo tunakijadili, utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo. Usisahau tutazungumza baadaye, nitazifungulia pia link zangu za simu. Na kama uko nje mipaka ya Tanzania kupitia www.radio1.co.tz unaweza vile vile ukayapata matangazo haya vizuri kabisa. Kakangu Zubeir Rashid akiwa pale Ilboru Arusha anasema, ndugu yangu umepambana sana kuelimisha Watanzania kuhusiana na maradhi mbalimbali, ubarikiwe mkuu. Asante sana ndugu yangu, na wewe vile vile Mungu akubariki sana. Haya ambayo ninayafanya hayakamiliki bila ushirikiano wako. Ushirikiano wako pia umekuwa ni mzuri sana katika kuhakikisha yote haya yanafika duniani. Leo ni naye studioni hapa Dr. Twalib Rashid Msigwa maarufu T.R.Msigwa, niko naye studioni. Huyu yeye ni mtaalamu lakini pia ni mtafiti. Amejikita zaidi katika kufanya tafiti za ugonjwa kwa maana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna watu wengi walini DM, wapo ambao wameni inbox kule wakiniambia, Othman, unazungumza tu magonjwa mengine mengine, lakini ukimwi hujaugusia, ukimwi hujaugusia na upo kwenye jamii, na kuto kuugusia inafanya mpaka watu wana relax hivi na kuona kama ukimwi haupo. Nikasema leo niitikie kilio chenu na mtaalamu ni naye hapa studioni. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku daktari? Muda mrefu hujaketi na sisi hapa, mambo yanakwenda, lakini hongera kwa kuhudumia Watanzania hasa wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tunashukuru, sijui muda mrefu sana kabisa, tunakwenda vizuri.
Hebu tufahamu kwanza tafsiri ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, tafsiri yake ni nini? Tuanzie hapo.
Tupanue kidogo wigo hapo uliposema kwa Watanzania, si Watanzania tu, tuna sasa hivi ni SADC kwa jumla, maana Afrika Mashariki tumemaliza na SADC.
Ndio. Yes. Sahihi. Sahihi kabisa.
Ukimwi hakuna Mtanzania asiyojua lugha hii, ni ukosefu wa kinga mwilini, na ili mwili uwe madhubuti ni kinga ziimarike ili magonjwa nyemelezi yaweze kuondoka na mwili uwe imara katika kupambana na harakati za maisha katika safari ya maisha.
Ndio.
Kwa kiufupi, jitihada kubwa ni kumfanya mwanadamu aendelee kuwa imara na aondokane na changamoto na aweze kukabiliana vyema na harakati za maisha akiwa yuko salama zaidi.
Huo ndio ukimwi. Na kama ambavyo umesema, watu wengi wanaijua hii tafsiri kwa sababu si ugonjwa mgeni kwenye masikio ya watu. Daktari, kwa miaka mingi sana zikifanywa na wataalamu, lakini bado hazijaleta mafanikio yale ya 100%, kwa maana kupona moja kwa moja, japokuwa kwa mfano wale ambao wanatumia dawa za ARV inatajwa inafika wakati wanafubaza vile virusi, lakini si kwamba huyu mtu amepona moja kwa moja. Tafsiri yake ni nini? Wataalamu mko wapi? Tafiti zenu zinaleta matokeo gani?
Ni kushukuru kwa kunipa nafasi kwanza kunikaribisha, lakini kwa kuniandalia mtiririko mzuri ambao unaweza ukawa ni tija kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania.
Ndio.
Ni kweli barani Afrika bado kauli madhubuti au kauli ya kuiambia dunia kuwa tumeweza kupambana vyema na ugonjwa wa virusi vinavyoitwa ukimwi, kwa maana mtu alikuwa positive anakuwa negative. Kila nchi na jitihada zake, kila mtafiti ana sehemu yake alipofika, lakini T.R.Msigwa nimekuwa nikionyesha kupitia YouTube yetu, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana namba 1 na namba 2, utaona watu wanatoka kwenye mistari miwili na wanakwenda kwenye mstari mmoja. Na tumekuwa tukiibrifu au kuijulisha taifa letu au viongozi wa taifa letu kuwa tumefikia shingo la kizazi lilikuwa liko vizuri, yani hana changamoto yoyote ambayo inamwashiria kuwa ni mgonjwa, lakini afya yake iko vizuri zaidi. Kwa hiyo ni dalili njema na amini kuwa muda si mrefu hakuna sababu itawafanya wasiseme tumefikia hatua nzuri, kwa sababu sayansi ni kitu kinachothibitisha uhalisia jinsi ulivyo. Na ukitizama ugonjwa huu unalifanya taifa letu kupoteza nguvu kazi ya taifa, na ni mzigo mkubwa kwa dunia.
Ndio.
Ukifanya hesabu ya gharama ndogo tu ya vipimo takriban 3 au 4 inaweza ikakupeleka kwenye 500,000 au 600,000. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kuelimishana, tuna kila sababu kwa kutafuta ufumbuzi kwa kila mmoja kati yetu, lakini tulipofika sisi tuna kila sababu ya kuambia Watanzania wenye changamoto hiyo wana uwezo wa kututafuta na kutufikia pale kwenye kliniki yetu ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu, ili aweze kuona je, inawezekana au haiwezekani. Lakini kitu kingine, tuna tatizo la kutopata, yani tuna kasumba ya kutojiamini na kutokukubali kama tunaweza. Kwa naamini kila kunapokucha na mnatumia vyema vyombo vyenu vya habari kutualika, tunaonesha jitihada zetu na sehemu tuliofikia. Kwa hiyo Mtanzania anaokwenda YouTube akitizama hiyo anaona kabisa tumepiga hatua kubwa katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili Watanzania na wasiokuwa Watanzania katika bara la Afrika.
Sawa sawa, asante sana kwa hayo maelezo mazuri. Daktari, natamani unipitishe katika hili eneo. Nataka kujua tafiti ambazo umezifanya hasa katika hizi tiba mbadala katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dawa zipo, wapo ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaendelea kuzitumia, lakini kwa mfano kwenye upande huu sasa wa tiba za asili na tiba mbadala, wewe binafsi umefanya nini na mpaka sasa hivi umekuja na matokeo gani?
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na nina kila sababu ya kuipongeza taifa langu, kwa maana kiongozi aliyokuwa madarakani kwa sasa na aliyopita, Mungu amweke mahala panapostahiki.
Yeah.
Wametusaidia sana kwa sababu hakuna ubuguzi, yani hakuna usumbufu wowote ambao sisi tunaupata au mimi naupata. Na nimekuwa nikithibitisha kila ninapomaliza hatua, na kwa sasa nimethibitisha hilo, ninasubiri mrejesho maalum kutoka upande husika. Lakini kinachotufurahisha, tiba za dawa asili zilivyofanikiwa, kwa maana zimeshasajiliwa na zimeshapata baraka hizo, maana yake unafata utaratibu na unaweza ukawajulisha Watanzania kupitia utaratibu huo na wakaweza kutumia na wakafata mafanikio makubwa. Nilichokifanya mimi katika tafiti yangu, na nilishafunga tafiti yangu, kazi kubwa iliyobaki kwangu ni kuelimisha jamii kwa vielelezo, si kwa maneno tu, kwa vielelezo, ili jamii ione njia bora ni ipi ya kuchukua kutokana na ukweli uliokuwa wazi.
Ndio.
Watu wengi wanatumia dawa nyingi, lakini zimekuwa zikileta usugu, lakini zikileta changamoto nyingi katika mwili wao na pasipo kupata jibu. Lakini tumeweza kwa asilimia kubwa kuondoa mstari mmoja na kuacha mstari mmoja. Maana yake unaweza ukatoka kwenye positive na ukawa negative na maisha yakaendelea. Na bahati nzuri kila hatua napenda kuwajulisha wahusika ili hata waone, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tuna mawasiliano sana na nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo na watu kule ni watu wengi na ni watu wakubwa wengi wanafuatilia. Kwa hiyo inaleta faraja kuona tuna nafasi nzuri ya kufanya kazi kwa kuwasaidia Watanzania, na hatua tuliofikia na naendelea kuifikia kwa ukaribu ni kujaribu kubadilisha mtazamo wa Watanzania wenzangu, lakini kuelimisha na kuonesha ukitumia 4A9 unapata faida gani na unaondokana na changamoto zipi na unakuwa imara katika safari yako ya maisha. Hii ni hatua ambayo kwa kweli najivunia na na kila sababu ya kusema kinywa kipana kabisa kuwa nimeweza pasipo shaka yoyote ile, na milango iko wazi kwa mwanachuoni yoyote yule, awe wa kisayansi au na mtu mwingine. Tunaweza tukakaa chini kwa kuelimishana kwa sababu ya faida ya taifa na tukapata jibu zuri na kila mtu akasema tumefanya vizuri, kwa sababu unaposema tafiti unakusudia kutafuta, unatafuta namna ya kumuondolea mtu changamoto kupitia vipimo ambavyo vipo katika maabara zetu, na vipimo hivyo vikisema mtu yuko salama, hana changamoto yoyote, kuna kila sababu ya kuijulisha dunia na kuijulisha taifa letu kuwa tumeweza kupiga hatua. Kwa mfano, ukitizama taifa la Irani, wakati ndugu zetu wa Irani walipopata bahati mbaya ya kukutana na changamoto ya corona, kiongozi wao wa juu ambao ndio mwenye kauli katika taifa lile alikataa misaada kutoka nje ya taifa lile. Alitumia vijana wake kuhakikisha wanainamisha kichwa chao na wamekuja na suluhisho la kupata chanjo na dawa na kumchanja kiongozi wao. Maana yake hakutaka walemae kwa kutegemea misaada kutoka sehemu zingine, wataka watumie maarifa yao ili kujinasua kutoka kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo Tanzania tuna fursa hiyo kwa sababu hatubugudhiwi na mazingira ni rafiki, ndio maana na wewe leo umenialika.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia mwanya huo ambao umeutengeneza kiongozi wa nchi ili kuhakikisha tunafikia katika malengo mazuri, na ndio maana tunatengeneza barabara rafiki kwa yoyote yule mwenye taaluma hiyo ili kuondoa mashaka ili tuweze kufikia katika lengo. Watu wengi wamekuwa na mashaka na utapeli, uongo, ubabaifu umewafanya watu warudi nyuma, kwa sababu ugonjwa ni wa muda mrefu sana, unaendelea kulitafuna taifa na kuwatafuna Watanzania na watu wamechoka. Kwa hiyo anapotokea mtu anathibitisha kile alichokifanya, inaleta taswira mpya na njia rahisi ya kufikia katika malengo. Kiufupi, haya ndio niliyafanya na naendelea kuyafanya. Nilichobaki nacho sasa ni kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania ili waweze kunufaika au kuchagua njia bora ni ipi ili waweze kupita, waweze kuendelea na maisha yao wakiwa salama.
Sawa, umezungumzia hapo 4A9 daktari. Hii ni matokeo ya tafiti ambazo umezifanya na pengine kwa wale ambao labda wameshatumia imeleta matokeo gani kwao?
Kwanza kuondoa maradhi yote yote nyemelezi, hilo ni jambo limeondoka, lakini kuna watu wanatumia dawa zinawaletea shida. Wakati mwingine tumbo linakuwa kubwa, wakati mwingine miguu inakuwa membamba, wakati mwingine mtu anakosa usingizi. Haya yote yamekuwa yanaondoka kutokana na faida ya 4A9. Kwa hiyo unaona ubora wa dawa zetu ambazo haziko katika mfumo wa chemical zimekuwa ni msaada mkubwa katika hatua za watu wanaotumia dawa nyingine. Kwa hiyo 4A9 imekuwa sio msaada tu, ni jawabu la changamoto inayowakabili ndugu zetu ambao wamepata bahati mbaya, wametambulika kuwa na mistari miwili. Kwa hiyo njia bora na sahihi ni 4A9.
Asante sana. Nataka nijue sasa, leo tarehe 30 Disemba daktari, na mwaka huu ndo unakatika pengine kesho. Kipindi hiki cha mwaka huu wote, lakini hata tuzungumzie na mwaka uliopita, mwitikio wa Tanzania kutumia tiba za hapa nyumbani uko namna gani kwa mfano?
Na sio mwaka huu tunakwenda kuisha kesho au kesho kutwa, sio mwaka huu, miaka nenda rudi, watu wakikosa suluhisho kwenye tiba asili ndio wanakwenda sehemu zingine hospitali, lakini bado wakikwama huko wanarudi tena.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nijizungumzie mimi.
Mhm.
Mimi nimeweza kufanikiwa kuikamata Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki kwa kiwango cha kutosha ambacho naweza kukaa mpaka nahisi uwezo wangu ni mdogo wa kufikia hapo ambapo ninapotarajia kufikia. Na imenisaidia ni kuthibitisha ninachokifanya kuliko kusema ninachojua. Hii imenisaidia sana kuikamata Afrika. Sasa hivi nafikiria Mungu akijalia mwaka unapoanza na tano, ni namna gani tunaweza kuwa na ushirikiano mwema na wanahabari kuhakikisha mtu asiokuwa anatumia simu nyingine yenye uwezo wa kuangalia YouTube au Facebook na nini, anaweza kupata elimu stahiki iliyotoka kwa Mtanzania mwenzake na Mwanaafrika mwenzake ili kuweza kunufaika kutokana na dawa inayotokea Tanzania au iliyotengenezwa Tanzania ambayo asili yake ni formula ya miti ambayo haijachanganywa na kitu chochote cha chemical.
Mm.
Sasa yale maoni ambayo yanayokusanywa kama yanavyoendelewa kurushwa kwenye mitandao yetu ya kijamii ndiyo yanazidi kuwafanya Watanzania kubadilisha mtazamo kwa kuwa mabalozi. Lakini kikubwa ambacho kinachonipa tija na faraja zaidi, hospitali nyingi katika jiji la Dar es Salaam watu wamekuwa wakiambiwa nendeni kwa Msigwa mkapate ufumbuzi. Hilo linanipa faraja kubwa, ina maana kile tulichokidhihirisha kimeleta mapinduzi ya kifikra kuwa inawezekana, kumbe sisi tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay. Sawa. Dokta, kuna watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna yule ambaye
Ondokana na changamoto hizi ambazo zipo na mtu kubakia salama anaendelea na maisha yake bila changamoto yote. Yeah.
Mtu anaweza akatumia dawa hizi ARV pamoja na 4A9 pamoja?
Wa hali ya juu, lakini vile vile kuwa na uelewa wa hali ya juu ili uweze kufikia katika lengo. Kwangu mimi ni kujipanga tu vyema ili kukabiliana na soko, ndio naanza kufikiria namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini kubwa ambalo watu wanataka Dodoma, watu wanataka wapi, kuwa kuna watu wanataka wapi, kuwa kuna
Dodoma anasema kama Watanzania wanatumia dawa za asili, hii fursa ndio.
mtu akiona anaiona ni fursa, anaweza akaitumia vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zinajitokeza, lakini tunajaribu kuwa makini kuhakikisha tunatumia hiyo namba ambayo unahitaji ili kuona na namba ipi ya siri ya mzigo husika au dawa husika. Tukiona namba hiyo haipo, tunaambia huo sio mzigo wetu. Kwa hiyo inatusaidia kudhibiti angalau kwa kiwango sio kikubwa sana.
Okay. Sawa, kuna msikilizaji anaitwa Mami Swai yuko Moshi, Kilimanjaro. Anasema ningependa kujua watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wakitumia labda hizi ARV kwa muda mrefu, je, inafika wakati kama wanapata changamoto ya afya ya akili?
Mimi napenda kwenda nje ya nchi. Wenzetu wanapima mpaka akili, wanapima jasho, wanapima vitu vingi kutokana na jinsi ya utaratibu wao, na lakini ukimtizama mtu kutokana labda anataka kuoa au anataka kuolewa, kwa anapokwenda anaambiwa lazima tupime, inamfanya asiwe huru, asiwe na amani.
Ndio.
Hiyo inaharibu saikolojia yake. Yale mazingira ya kumeza dawa kila wakati, kujificha, ni wachache waliokuwa huru, na bahati mbaya bado kuna unyanyapaa mkubwa unaendelea kuwepo. Kwa hiyo mtu ana hofu akiwa muwazi, vidole vinakuwa vingi na anakuwa hayuko huru kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yanamfanya apate kidogo kichwa chake kinaweza ikawa kidogo hakiko sawa kutokana na mazingira yanachangia kumfanya kuwa katika hali hiyo
Anaitwa Mwanahamisi Maharage, yeye anasema anapatikana Geita. Anasema okay, nitapataje? Okay. Kupata unaweza ukapata. Mpige daktari Mwanahamisi Maharage huko Geita. Daktari namba yake ni 0752, nimekusha kutajia 0752 819047, 0752 819047. Anasema kama atahitaji huduma anapataje huko Geita? Bila shaka akipiga namba utajua namna gani ya kuweza.
ya kumsaidia.
Sawa, kuna msikilizaji hapa kwenye laini muda mrefu amekwisha piga simu, lakini kabla sijapokea simu ya msikilizaji, kwanza tupate maneno kutoka studio, alafu nikija hapa moja kwa moja itaanza kupokea zile simu zenu, alafu tutaendelea mpaka pale tutakapotamatisha. Nikukumbushe tu msikilizaji, mchezo Super upo kwa ajili yako, na kesho siku ya mkesha mwaka mpya kuna draw kubwa kabisa inachezeshwa. Kuna watu wanakwenda kuwa matajiri kesho na watauanza mwaka mpya vizuri kabisa kama wafalme.
Huwezi amini, bado siku moja tu mchezo Super tumwage full manoti msimu huu Super wa sikukuu.